Baadhi ya wananchi nao wametoa maoni yao kuhusiana na suala la fedha hizo.
Mimi Haya ni matumizi mabaya ya fedha za serikali na hayaakisi ule uhalisia wa maisha ya Watanzania ambao tumewachagua wawakilishi hawa kwenda kutuwakilisha bungeni kwa ajili ya kupeleka kero na changamoto ambazo zinakabili Watanzania. Kwa hiyo kama ambavyo tumeona ama tumesikia kwamba rais ameamua kubana matumizi ya serikali, tunadhani kwamba hili eneo la bunge ama huu muhimili wa bunge nao utizamwe kwa jicho kali zaidi, kwa sababu hawa wakati wa kampeni walikuwa ni watu ambao walinadi sera na ilani za vyama vyao, lakini wamekwenda kule bungeni sasa wao wamekuwa ni kama sehemu ya walaji ama sehemu ya watu ambao wanatumia vibaya fedha za serikali. Kwa hiyo tunadhani kwamba milioni 90 kama ambavyo imetolewa miaka 5 iliyopita, pamoja na kwamba wanadai kwamba gharama zimepanda, shilingi imeporomoka, dola imepanda na vitu kama hivyo, huu sio utetezi ambao unaweza ukawa na mashiko. Kama nchi yetu hii, kwa mfano mathalan wabunge ambao wanatoka mijini, unahitaji gari la milioni 120 kwa ajili ya kazi gani?
Kama kweli walikuja tukawapa kura kwa nia njema kwamba watatutumikia, mimi sioni sababu au sioni kwa nini washindwe kupokea mkopo wa shilingi milioni 90. Tuulizane, gari ya shilingi milioni 90 haimtoshi nani kwenda kutembelea vijijini? Katika mazingira ya kawaida tunayoishi, barabara ni zipi hizo ambazo wao wanaenda kutembelea gari la milioni 90 haliwezi kupita? Manake kuna barabara nyingi vijijini, Katavi, wapi, kuna wananchi wa kawaida tu wana magari yao madogo, Corolla, wana Mark II, wana Passo, wana Vitz, ziko vijijini tunapishana nazo. Sasa kama Vitz za milioni 8, milioni 7 zinatembea vijijini, wao hayo magari ya milioni 90 ambayo wanasema hayawatoshi au milioni 90 haikidhi, tuulizane hizo barabara wao wanaenda kutembea barabara mbovu kiasi gani? Kama wanaenda kutembelea milimani watuambie, tuwatafutie helikopta au bunge litenge bajeti nyingine au serikali wapatie pesa au mkopo kwa ajili ya kununua helikopta. Mimi nadhani ifike mahali wabunge tuheshimiane, tusidharauliane. Magufuli au Rais Magufuli ameshaonyesha nia ya dhati ya kuwaheshimu Watanzania na kuheshimu kura alizopewa. Sasa hawa wabunge wasifike mahali wakataka kututia vidole machoni.
Naona haileti mantiki kwa wananchi wa kawaida, kwa sababu ukilinganisha na wananchi wa kawaida sasa hivi walivyo, vipato vyao, na ukizingatia rais ambaye tumemchagua Dr. John Pombe Magufuli anasisitiza kuhusu kupunguza matumizi ya serikali ili kusaidia watu wa chini. Lakini kwa hiyo milioni 90 mimi naona ingekuwa sahihi tu, kwa sababu gari ya milioni 90, kwa sababu bunge anaweza akatumia hata Prado ambayo sidhani kama inafika milioni 90, sio mpaka anunue VX au V8.